Muuliza mbona ile ni prison sio Mbeya?
Yanga sasa hivi kama meno yenye ganzi huwezi kupitisha mswaki.
Kivipi?
Kwamba timu namba 5 Afrika inapata CV ya makocha 200 alafu inaenda kumwajiri mwalimu ambaye hana vigezo vya kukaa kwenye benchi la timu. Anasema msomi kwa sababu asili ya nchi hii Kiingereza elimu.
Basi.
Ndio elimu sio lugha, ndio nchi hii.
Kiingereza
Kocha anatakiwa na vigezo asimame mbele. Huwezi kumficha mwalimu eti akae nyuma kama manager. Hii sio buchanguruwe Chagamba. Na adhabu yake ipo kwenye kanuni. Sio adhabu ambayo wale Sikalia alikaa na familia yake Tanga akaitunga.
wakakubaliana.
Fofu mkopi kutoka Kafu. Unakumbuka kuna timu moja Afrika ishaikuwasha moto katikati ya uwanja wakasema wanaona baridi.
Ndio, ndio.
Walipigwa faini ya milioni 24. Msimu huu ukifanya kitendo kama ataondoka Roman Folz afu kuna mwananga akasikitika atakuwa na mambo haya.
Mawili
Akikosa kuwa hana akili kabisa basi atakuwa hajui mpira. Pigwa pale Sokoine.
kabla ya goli.
Ile sio Mkapa. Rabona pasa ucho alipiga Sokoine Mbeya. Pasi kwenda kwa Kwasa tola yao. Ahmed jana usiku ananiuliza.
Muziki wa Kongo.
Kwa hiyo kwenye makocha wote 200 tumeamua twende na huyu ambaye hana vigezo. Maswali muulize Mangungu tena na wengine. Mimi nakwambia nchi Chagamba siwe nikwambia hapa. Vijana fundisha mtoto wako Kifaransa alafu akaishi nje ya nchi. Kazi ipo hapa mpira.
Yaani aende tu akaichukue
Yaani Pablo Almasi kuna kwa wale 200 wote wale hawana vigezo kapata huko kwa ajili ya mechi mbili tu. Ambao mmoja akasimama mmoja nao akasimama tena nyuma akajificha kama chinjio wa nguruwe vile vile.
nini?
Hasa kama wewe unasema kocha huyu mwenye vyeti timu haichezi vizuri, kuna mtu analeta kocha vigezo hana. Mimi na Yanga.
Basi ishie hivyo.
Basi atakuwa anatuongezea majeruhi tu. Au na Muha rafiki yangu anapita kwenye kamera tena.
Wakati Makawila anazungumza ya kwamba kocha hamtaki, wenzake wanaleta kocha ambaye hana vigezo vya kuwa kocha. Umemsikia hiyo?
Silalamike sina viatu wakati wenzangu hawana miguu.
Kwa unamaanisha nini?
FA. Hasa kama wewe unasema kocha huyu mwenye vyeti timu haichezi vizuri, kuna mtu analeta kocha vigezo hana. Manager.
Manager huyo.
Ndio mpira wetu.
Ndio.
Hii ni propaganda ambayo viongozi wa Simba wameichagua, na hii kitiki, kwa sababu propaganda ikitiki Chagamba unaweza ukajenga tabu cha nguruwe nyuma ya sinagogi, propaganda ikikubali.
Propaganda ikikubali.
Ikikubali, lakini siku ikikataa utaota mvi kwenye miaka 20.
Kwa unamaanisha kwamba ile
Ndio sifa propaganda.
ngoja ile kwa ile wanaoifanya ni propaganda.
Sasa ikubali sasa ile kwamba kile kinachofanyika kwenye mifumo ya mpira hakipo. Kwa sababu kwamba timu namba 5 Afrika inapata CV ya makocha 200 alafu inaenda kumwajiri mwalimu ambaye hana vigezo vya kukaa kwenye benchi la timu na kuiongoza. Anakuja kupitia mlango wa nyuma.
Ndio.
Chagamba, kocha anatakiwa na vigezo asimame mbele. Huwezi kumficha mwalimu eti akae nyuma kama manager. Hii sio buchanguruwe Chagamba. Huu ni mpira miguu.
Sobu changu.
Wewe buchanguruwe wapi mliona? Si unaona nyama zinauzwa tu.
Kwamba ile utaona tu anauza. Kila mtu anatoka na mfuko wake.
Yaani bichanguruwe inauzwa tu nyama, unaambiwa kitimoto. Huwezi kuona bucha, wewe buchanguruwe hapa na chinja nguruwe wapi?
Sijai kuona. Kwa ndio anacho
Unasema machinjio, maanake bucha anasema machinjio ya nguruwe. Yaani bucha si unaliona tu nyama inauzwa, inakochinjwa machinjio ya nguruwe hapa Dar es Salaam kote wapi?
Vingunguti.
Chinja nguruwe uone kama utaamka. Masia. Ukachinje mdudu kwa Vingunguti. Bana vipi?
Kwa hiyo anachokifanya viongozi wa Simba ni kwamba
Wewe nataka Chagamba, nataka kuita balaa.
wanaficha kama bucha la nguruwe.
Pale unaficha, yani kocha sasa hivi wa Simba kwenye press manake haendi.
Ndio.
Anaenda mwalimu mwingine hapo kwenye makaratasi. Manake yeye anajificha kama machinjio ya nguruwe sasa.
Ndio.
Yaani yeye haonekani. Yaani kama anavyoona kocha Azam kipindi kile na Yusuf Daga yule na Dabo. Mbele anaonekana Dabo, lakini nyuma kuna Bruno Ferri. Sasa wewe unakuwa mwalimu au unakuwa bucha kutinania kwa machinjio ya nguruwe? Maana mwalimu lazima usimame pale kwenye bench na kwenye press uende wewe.
Ila ikiti hata ile tuzo ya kocha bora pia atakuwa achukui.
Unaona sasa?
Ila ikitiki sasa.
Ikitiki propaganda unakuwa una amani. Ndio maana nikakutoa mfano hapa, propaganda ikitiki. Wewe hata ukijenga bucha la nguruwe nyuma ya sinagogi watu hawezi kuhoji. Si shatike ushaka watu ushaka kwenye njia.
Ushaweka kwenye njia kwamba hichi kitu ni halali.
Kama sasa hivi unavyoona engineer sasa hivi kila atakachokifanya, kwa sababu yale yanayoyafanya ameshaleta matunda. Ngumu sana kuona mtu anatoka moja kwa moja akamlaumu, kwa sababu anacho kivuli cha kujifichia. Na wana Simba sasa hivi unaona wamekaa kimya hapa. Wanajua kama kitu kilichofanyika sio mfumo rasmi ambao tutakuwa tuende nao, lakini wanasubiria kwanza propaganda itatiki. Isipotiki viongozi wasije kashangaa na utamvi kwenye miaka 20. Huu ni
Kuna kuota mvi ndani ya miaka 20 tu.
propaganda ikikataa Chagamba, dunia yote inaona kama imebaki kichwani. Dunia yote inaona kama ipo kichwani kwako. Ndio maana ukimsikia mwanaume uko peke yake anakwambiaje, bora nife tu, usimuulize kwa nini.
Kuna wakati majukumu yanakuwa ni mazito kuliko uzito wa dunia hii.
Kuliko uzito wa dunia.
Kuliko majengo yote unaona beba kwenye ardhi yao, unaona mepesi yote. Majukumu vitu vishakuja kichwani. Kwa hiyo viongozi wa Simba kwenye propaganda hii waombe sana Mungu itiki.
Kama haitotiki
Watajua atakuwaeleza mashabiki na wanachama.
Kuna kutafutana fulani hapa, kuna
Hapa sasa hivi watu waongee, angalizo maana kwamba Chagamba sio kila mtu anaweza kutoka hadharani na kusema kitu ambacho bado hakijafanyika akakisema mapema. Ni ngumu hiyo, unataka uwe na roho ngumu kama Makawila ambaye anaweza kusema mpira mbovu, watu watakuja tu nyuma kwa sababu muda wataongea. Sio Mwingine anasubiri mpaka uanze na ndio anaanza kuingia ingia kwenye mfumo.
Watafuata.
Lakini ulivyosema kama ni kweli. Unaona sasa?
Na maana ya kuona yani.
Hapa sasa hivi utakuta mijitu ile ngumu kama kina mara moja ile inaje kakata hapa basi asubuhi tukamwambia hili. Kwa sababu wewe aingia akilini CV 200 upate mwalimu hapa hana vigezo. CV 200.
Hana vigezo inakuaje?
Yaani CV hizo. Kocha wa Simba wakati anaondoka asubuhi waliamka wakasema kuna CV za makocha 200 kabla ya kucheza nao kocha anajua. Kuna kwa wale 200 wote wale hawana vigezo kapata huko kwa ajili ya mechi mbili tu. Ambao mmoja akasimama mmoja nao akasimama tena nyuma akajificha kama chinjo wa nguruwe vile vile. Maana na mechi ya kule nasikia na yuko hivyo hivyo na yuko nyuma.
Wamemficha.
Wamemficha nyuma. Sasa huyu mwalimu kwenye mechi mbili ndo akapata kazi, wale 200 wengine wote wamekosa. Ambao wao wana vigezo kabisa.
Hiyo nafikirisha hii.
Waombe dua itiki.
Bucha ya nguruwe.
Ukiangalia propaganda hii hivyo kaka, mwalimu anajificha kama machinjio sio bucha.
Machinjio.
Kama machinjio ya nguruwe anavyofichwa. Huwezi kuona. Yaani mimi wamemleta kocha rafiki yangu kama Yusuf Manja alivyokuwa mahakamani Kisutu. Yaani hata yule kocha anaambia kama alikuwa anaenda kwenye press anakuwa na pakiti moja ya sigara kwenye press tu. Kila maneno manne anatoka nje ya ukuta anavuta kwanza. Kama mpira huu.
Kama ni mtu wa kuchoma.
Mwalimu anaambiwa anavuta sigara pakiti 3 kwa siku. Hii si mtihani rafiki yangu huyo. Hivi viwanjani anaruhusu kweli kuvuta sigara ba?
Sasa ngoja nikuulize, kwani kuvuta kwake sigara kuna athiri vipi matokeo ya timu?
Nidhamu. Lazima kuna nidhamu kidogo kama kiongozi, lazima kuna vitu vifanye vina nini bwana. Kwa hiyo kwa baba kwenye nyumba ndio utembee na taulo mbele ya watoto bana, kwa sababu wewe baba lazima kuna vitu vifanyike ambavyo vinaonyesha wewe baba.
Sasa si hulka ya mtu.
Kwa hiyo wewe kwa sababu una mamlaka sasa wewe unasemaje? Kwenye benchi pale moshi na chaji imekaa hapo anasema bana vipi wacha gamba. Sasa tujafika level.
Lakini akai hata benchi kwenyewe.
Kocha hapa ni mzazi, ana vipuli sawa. Moshi.
Lakini simuona Ahmed Ally anaulizia kwenye tattoo zile, mchagulieni basi moja anataka afanane na kocha wake.
Anataka kuchora wapi sasa, kiunoni au wapi? Kwenye mkono.
Pale pale.
Sasa anajua mwalimu kachora mwisho wapi? Akaziona zote za mwalimu. Wewe unasema unataka kumfuata mwalimu alivyochora, unajua kachora zote wapi?
Makawila yule kocha ambaye ulikuwa unamzungumzia yeye kwamba unaona kabisa kwamba haipeleki Young African unakohitaji wewe. Nasikia yupo nchini kwa hivi sasa.
Huyu wala kuna haja propaganda huyu, hata sasa akiondoka na mtu asikitika. Maana Yanga ondoka, maana Yanga wote ambao ukiacha unafiki, atakaondoka mwalimu huyu atakakasikitika, atakuwa na akili au hajui mpira.
Yaani mwana Yanga atakayelalamika Roman akiondoka?
Mwalimu mwana Yanga yote atakayelalamika mwalimu huyu atakapoondolewa Yanga, kwa sababu kumuondoa kupo chini ya viongozi. Kama ataondoka Roman Folz afu kuna mwana Yanga akasikitika, atakuwa na mambo haya Akikosa kuwa hana akili kabisa, basi atakuwa hajui mpira.
mawili. Na kwamba kuna uwezekano akaa hajui mpira.
Gamba, usingizi usingizi, kifo kifo.
Vitu viwili tofauti.
Chumba chumba, kaburi kaburi.
Vitu viwili tofauti.
Havikutani hivyo. Hisia zako tu utafananisha.
Na kuna sehemu ukiingia hauingii kwingine.
Wewe unafanya, wewe unasema eti kulala kama kufa. Masiala ni kulala, mtu akifa anapumua.
Napumui.
Mtu akifa ukimvuta mguu anaamka. Sasa unafananishaje?
Haiwezekani.
Kwa hiyo kulala ni kulala na msiba ni msiba. Huu ni msiba. Kulala ndo mtu anasubiriwa amke. Huyu mwalimu hana anachokijua kwenye mpira. Aende kwenye timu zitakazomtosha kama vile Namungo, Pamba Jiji ndio level yake.
Roman.
Kwa sababu yeye hata mahitaji yao sio makubwa kama Yanga Afrika. Wewe unazungumza Yanga ni dubana kubwa bwana. Yanga sisi tunakuwa na timu nitapiga pasi. Nimekupostia pale kipande na mwenyewe ulikiposti kile nimeona pale kwenye account.
Nimekiona mara
Pasi 28 Rabona pasi inapigwa pale Sokoine.
Kabla ya goli.
Ile sio Mkapa, Rabona pasi Aucho alipiga Sokoine Mbeya. Pasi kwenda kwa Kwasa tola yao. Inapigwa cross pale Pacome Zouzoua anatema mate barazani pale. Alafu anaweka kambani.
Lakini watu wameuliza mbona ile ni prison sio Mbeya?
Yanga sasa hivi kama meno yenye ganzi huwezi kupitisha mswaki.
Kivipi?
Yaani haina ladha. Kama meno yenye ganzi utapiga mswaki kwenye meno yenye ganzi. Ukusa mishipa yote akija anasimuka ndio kocha huyu. Huyu mpira hajui Chagamba. Kwani propaganda unajificha kwenye nini? Huyu hajui mpira. Sasa ukisema kweli ndo nini sasa? Haya wana Yanga wote nipingeni basi. Kocha huyu hajui mpira. Kachukua kombe wapi?
Wakupinge sasa.
Haya kachukua kombe wapi? Ili sisi tumsubiri. Wewe miezi miwili unasema anajenga timu bwana. Unataka kutuchosha. Kaja Roman Folz, kaja yule nani huyu Said Amovic. Timu alikuwa na muda gani? Gusa cha twende kwa KMC hujaiona?
Nimeiona.
Timu kachukua kwa nani? Anaenda pre-season. Akupokea timu kutoka Miguel Gamondi.
Alipokea.
Baada ya hapo akaja nani?
Kaja Mirude.
Alienda na timu pre-season?
Hapana.
Mpira wake ulionaje?
Ala maana.
Ndio na gimbi chukuchuku hili. Huu mpira hajui, ni mwalimu ambaye hatoshi kuwepo Yanga, katafute timu nyingine. Yanga sio malisho ya nguruwe Chagamba. Yanga ni timu ambayo ina mahitaji sasa malisho ya nguruwe tunaweza kumpeleka hata jalalani tu akala.
Vipi yani?
Sasa nguruwe na formula. Unaweza kumtia hata jalalani akala.
Kwa pale sio malisha.
Yanga tuna formula. Tunahitaji baada ya kupa fedha tupate mazao, tupate mafanikio kama vile ng'ombe anavyolishwa. Unampa majani mazuri ili alete maziwa. Sasa wewe unachukua tu fedha sasa anatupa nini? Sisi ndio mabosi zake. Kama si mabosi hatumtaki. Hersi Said hana kazi bila sisi. Anamuongoza nani? Sasa sisi kama wote tukataka kocha hatumtaki. Yeye anamweka kocha kwa ajili ya nani? Mashetani au? Sisi ndio timu yetu tumesema kocha huyu mpira wake mbovu hatutaki.
Na wamesema kwamba wamesikia sauti
Kama kuna maana Yanga wote anamtetea kocha huyu, niko tayari kuleta mdahalo.
anayemtetea yote.
Kocha huyu tukae meza, yeye akae kule, mimi nikae huku. Wao wawe sita, mimi peke yangu.
Sio mtu mmoja.
Tumtetee kwa fact, wawe sita, wakutanike wote macha wote wa Yanga kutanike, wakae kule mimi nikae huku. Tuelezane kuhusu mwalimu. Ukiniambia ana muda mrefu ana miezi miwili, kocha anatengeneza timu miezi mingapi? Ligi yenyewe yote mpaka kwanza mwanzo mpaka mwisho inacheza miezi mingapi?
Kama 10 tu.
Sasa kama miezi 10 kama miwili kusoma ya kujiandaa tu, ya kujiandaa inataka mingapi? Minne. Ligi yenyewe mashindano yenyewe yote ndani ya miezi 10. Alafu wewe miezi miwili unasema bado.
Pre-season ukishika wiki 3 anasema imetosha.
Nyingi sana hizo. Huyu mwalimu ana timu miezi mingapi sasa hivi Chagamba? Toka alipokuja miezi mingapi?
Wana alikuwa na watatu.
Sasa huyu na wale waliokuwa wanaogelea Misri uchezaji wao tofauti gani?
Kwa huyu kocha na wale wanaogelea miti
Wale wale tu. Wale wale tu.
wanafanana.
Kwa hiyo mwalimu huyu akatafute malisho sehemu nyingine. Young Africans sio malisho ya kitimoto, sio malisho ya nguruwe. Yanga tunataka tukupa majani kesho tupate maziwa. Kwa hiyo akatafute sehemu nyingine ya kufanya kazi. Yanga hatoshi kuwepo Yanga.
Basi.
Nimefunga mjadala huu, kama kuna mtu yote anataka debate aje mezani tukae tuzungumze. Sisi tunaongea fact, kwa sisi tunaongea matakwa ya nyumbani kwetu, tunaongea fact zinazoonekana uwanjani. Mwalimu huyu hakuna mwana Yanga atakayesikitika. Wengine wanasubiria akishaondoka anasema viongozi tunaunga mkono kwa sababu nyinyi ndio wajuaji. Sio kweli, mwalimu mpira wake ni mbovu. Yanga kote uliko, Yanga wote kote uliko. Ndugu zangu wa Minneapolis, Minnesota. Jerome huyu sio kumsubiri she. Nitakuja kubadilisha nitakuwa ninafanya interview kama FM Academy anavyoimba.
Huyu atakaondoke tu.
Huku natambulisha watu, huku songi inaendelea. Ndugu yake Jerome, mwalimu huyu akatafuta sehemu nyingine ya malisho. Kama ni mwalimu mzuri basi hana bahati na Yanga.
Basi ishie hivyo.
Basi atakuwa anatuongezea majeruhi tu. Au na muha rafiki yangu anapita kwenye kamera tena. Lazima tuwe na mwalimu ambaye tunashinda na tunacheza mpira mzuri.
Ndio.
Sisi hatupati magoli pale. Tunafuata magoli na burudani.
Basi.
Ndio maana yake. Hatuwezi kwenda pasi tunafuata tu goli, ni uongo. Mwalimu huyu akosa tu matokeo ya ushindi, hana kitu kingine chochote ambacho unaweza kukizungumza kwenye mechi.
Zaidi ya lawama.
Sasa wewe mpira gani? Kuna siku unafungwa unasema leo tumefungwa, lakini tumefungwa goli 3 si pale.
Wamelala na viatu.
Mwalimu yule Miguel Gamondi anaondolewa, aliondolewa na kina Engineer Hersi na wenzake na kamati ya utendaji. Hakuna shabiki hata mmoja Yanga alisema Miguel Gamondi aondoke. Kwa nini? Na tulifungwa goli 3 na Tabora United. Kudraw na kufunga hapa matokeo mabovu.
Kufungwa.
Tulipofungwa magoli 3 sasa shabiki wa Yanga anakuambia kwani tumefungwa leo. Watu wameona mpira uliochezwa pale Azam Complex. Timu wa Tabora wameshinda, mechi imekwisha, 7 amelala pale uwanjani. Sako jinsi alivyokuwa na sakanyo.
Shughuli ilivyokuwa ndefu.
Sasa Yanga sasa hivi tena kufunga eti wale Mbeya City dakika 80 wanakula popcorn jukwani. Wewe Yanga nafasakanya utakula popcorn wewe. Mimi niko pale kwa Mkapa, Yanga wanaangalia juisi umalizi cha gamba ya shilingi 2000 ya Balesa. Umalizi. Huu muda kula juisi unao, kuna juisi unao.
Baada ya kuangalia burudani.
Ha! Wewe kama ile mechi ya Sokoine Mbeya kule Aucho pasi alopiga toka ligi imeanza, toka ligi imeanzishwa Tanzania haija kupigwa labona pasi. Kapiga Aucho siku hiyo. Pap, kaeka uvunguni huko.
Wacha wewe.
Ndio tunataka vitu vile cha gamba. Jamani wanaangalia zangu na kama amelogwa. Sasa mwalimu anakushawishi na uchawi. Sasa mimi sijaelewa rafiki yangu. Yule ana
Makawila tunaanza na nani leo?
mbona maswali unauliza maswali ya msingi na kwanza na nani bwana? Ndio maana mashabiki wangu wanakwambia mbona ukatiza sana dakika 30 20.
Tumesema kama FM Academy sasa.
Yani
Tunaanza na mtu tunaendelea.
ninaimba kuna nini? Ahmed jana usiku ananiuliza.
Muziki wa Kongo.
Kwa hiyo kwenye makocha wote 200 tumeamua twende na huyu ambaye hana vigezo. Maswali hayo muulize Mangungu tena na wengine.
Sio wewe.
Usiniulize mimi na kwa sijui, kwa sababu sijui sababu za kufanya kocha ajiliwe.
Ndio.
Mimi nakwambia nchi cha gamba siku nikwambia hapa. Vijana, fundisha mtoto wako Kifaransa alafu akaishi nje ya nchi. Kazi ipo hapa mpira.
Yaani aende tu akaichukue arudi.
Yaani Pablo Almasi yule, yule Pablo Almasi yule wa Crown, kama angekuwa sasa hivi yuko yeye kaingia kwenye mambo ya mpira, hapa angepata timu yule.
Ndio. Angekuwa na timu muda huo.
Angepata timu hapa Mgunda asingeaminiwa.
Elewa tu lugha ngeni.
Watanzania wakitaka kuwakamata, ongea kitu asichokielewa wao. Basi. Yaani ukishakuwa wewe wao wanakuelewa kupitia mkalimani ndio kwanza anasema msomi, kwa sababu asili ya nchi hii Kiingereza elimu.
Basi.
Hii elimu sio lugha, ndio nchi hii.
Kiingereza.
Kuna watu wamepata udiwani kwa ajili ya Kiingereza, kuna watu wamekuwa maafisa elimu kwa ajili ya Kiingereza tu. Yaani ana kigezo kingine, anajua lugha tu. Kwa hiyo hawa makocha wengine wanakuja hapo kwa sababu wanaongea Kifaransa na Kiportugizi. Kidogo Kiingereza bado tunakota kota Kiingereza. Lakini maneno ya Kiportugizi hapa watumia wanaongopea 99. Mmoja tu anaelewa. Kwa hiyo hawa makocha wengine wanapata kazi kwa sababu ya lugha tu. Kwa sababu wanaongea kile.
Basi.
Bwana hajui mpira, wengine wanakuja hapa kutafuta kuchukua tu hela anaondoka. Sagamba nakwambia. Kuna makocha wengine hapa wanakuja kuchukua tu hela. Kwa mfano kama Said kama huyu nani huyu Romain Folz, huyu kaja kuchukua hela.
Sawa, lakini umesikia huko Ibra Bacca mechi 5 amepigwa pembeni.
Ni sahihi na nipongeze kamati ya masaa 72. Naona msimu huu Wallace Karia kile alichokizungumza ndio kinatokea sasa. Dangerous player Ibra Bacca kama angefanya Pacome Zouzoua mpaka sasa hivi ingekuwa ndo kila chombo cha habari kinazungumza, lakini kwa bahati mbaya wachezaji wa Mbeya City na wachezaji ambao hawana fans wengi, ni timu ambazo wao tuna kikundi chao kidogo cha Mbeya, kwa sababu hata kile kikundi cha Mbeya City ndani yake mlikuwa kuna wasaliti. Yaani ukuta mashabiki 100 Mbeya City wasaliti wanakuwemo.
Ndio.
Ukiona siku ya Mbeya maana yake mnyama siku acheze na Mbeya.
Ndio.
Ukiona kwa hiyo kwenye mazingira yao unaona watu wengi hawezi kulizungumza ile tukio kwenye ukubwa wake, lakini kama ingekuwa leo Pacome Zouzoua ndo kafanywa vile alafu ameumia, Yanga anatangaza mechi 10 hata kuwepo, bara lake lingekuwa kubwa sana. Sasa mpira uendeshwi hivyo. Chukua ubingwa, lakini kanuni na sheria lazima zichukue nafasi yake. Kwa hiyo Ibra Bacca alichokifanya na adhabu yake ipo kwenye kanuni. Sio adhabu ambayo Wallace Karia alikaa na familia yake Tanga akaitunga.
Wakakubaliana.
Hiyo alikubaliana kabla ya ligi kuanza na vilabu vyote vikapewa taarifa. Wangekuwa waitaka sana ndio wangesema. Lakini hao wakubwa kawaida hao wakipeleka kanuni na sheria, wao wanahisi kama zile kanuni na sheria za mahukumu na Mungu tu. Sasa hivi Karia kashawaambia kabisa na kwenda kumaliza muda wangu wa mwisho. Sasa kuacha doa. African Football League imezinduliwa Tanzania. CHAN imeleta Tanzania. AFCON kesho kutwa tuombe afya na uhai na kuja Tanzania, na uzinduzi Mungu akijalia kwa neema zake utafanyika hapa. Timu zenu zimekwenda finali mbili, mabasi ya Tanga zafanana. Kabla ya Wallace Karia nitajie mwaka mwingine kuna kiongozi gani wa mpira ambaye alikaa madarakani Simba na Yanga acheza finali katika wakati wake? Mimi niko pale.
Ilienda moja tu. Miaka hii
Simba na Yanga, wewe unataka kusema Simba. Mimi nakwambia Simba na Yanga wote wakaenda finali katika.
haijawahi kutokea.
Nitajie mwaka ambao Tanzania ilifuzu AFCON mara tatu.
Haijawahi kutokea kabla ya Karia.
Nyakati gani hizo?
Zakaria hiyo.
Robo finali kwa standard ya timu kwa Tanzania.
Nyakati Zakaria.
Timu kulalamika kutolewa makundi Tanzania kushindwa kuingia robo.
Nyakati Zakaria.
Unasemaje?
Hapo kweli.
Yaani Karia ubaya wake kutekeleza kanuni za kisheria zilizokuwepo. Doa la mwaka jana lile nafikiri ujumbe wangu Karia ulimfikia. Nilimwambia wewe ndio unataka kumalizia muda. Angalia watu hawa.
Watakufelisha.
Kuna neno kali nilitumia basi sitaki kulirudia. Kwa hiyo sasa hivi Wallace Karia anachokifanya, yupo katika wakati wa kutengeneza alama yake au kuibakisha alama yake bakie pale pale.
Yaani wakati analaumiwa kwa kutokusimamia, alaumiwe kwa apewe sifa kwa kusimamia.
Ukitaka kuwa kiongozi bora na kutekeleza sheria na kanuni za mpira Tanzania, simama kwenye haki, kwenye kuadhibu Simba na Yanga. Utaimba milele hapa. Kwa sababu hizi ndio timu namba 1 kwa kuharibu soka la Tanzania kwenye mfumo wa kisheria. Hakuna kesi yoyote ambayo itakwenda kuisha Chamwino au Magogoni pale zaidi ya kesi inamuhusu Simba au Yanga. Kama sio wao kwa wao, basi Yanga na mwingine au Simba na mwingine. Ndio maana hata kwenye ubingwa wa Tanzania kuna baadhi ya mashabiki wa Kijaga wakisema kuna timu inaonewa ichukue ubingwa. Mimi sehemu moja tu ndio ile timu inashindwa kuitetea. Kwa sababu gani? Kama hapa nyumbani nakubania, huku ambako hao hawahusiki na pange chochote unafanya nini? Lakini kwa mfano kama leo Azam ingekuwa ina uwezo wa kufika nusu finali Champions League, mimi ningebaki bwebwe hapa, kwa Azam achukue ubingwa.
Kwamba hapa ndani kuna shida.
Kwa nini? Lakini ukimwangalia Azam aliko unashindwa kumtetea katika hilo. Kama alipo basi bado haijatokea timu ya kuja kuonyesha hayo madhaifu kwa jambo hilo. Ila kwenye mambo ya kanuni na sheria ni mengi mno ambayo hayana idadi. Simba na Yanga wameasigina kwenye nchi ya wazi wazi. Ila likiwa la Yanga utakuta visantili wako anaunga mkono. Kwa sababu mimi naita visantili wengi sio mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira na wanafiki.
Visantili ndo nini Makawila sogea kwa hapa? Hao wanafiki.
Visantili sio wanafiki. Yaani mtu anaweza akaipenda Yanga kuliko michezo yenyewe.
Kuliko mpira wenyewe.
Au Simba kuliko mpira wenyewe. Sasa wewe unakuwa ni mnafiki wa mchezo.
Anakuwa kisantili.
Msaada wako unakuwa sio mkubwa sana.
Kwamba
Kwa mbali msaada wake. Maana wewe yuko lazima mpira ufe, Yanga ibaki au Simba ibaki, sana faida gani? Hajui kama Simba na Yanga zikifa wanarudi kwenye michezo ya bao kule.
Hao ndo visantili.
Ndio visantili wale kama bendera. Kusi kusini, kaskazini, kaskazi kaskazini. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kutekeleza sheria na kanuni msimu huu unaona TFF imekuwa kali. Na hii TFF imekopi kutoka CAF. Unakumbuka kuna timu moja Afrika ishawahi kuwasha moto katikati ya uwanja wakasema wanaona baridi.
Ndio, ndio.
Walipigwa faini ya milioni 24. Msimu huu ukifanya kitendo kama kile dola 100,000.
Dola laki.
Imagine milioni 200 na senti huko. Kutoka kwenye milioni 24 mpaka milioni 200. Maana yake ni mwana ukome, tunasema komesha kitendo kisiendelee. Na msimu huu Kama ungeniuliza mimi kanuni za mtu anapita mlango sio, ingetakuwa iwe milioni 300.
Milioni 300.
Ukipita mlango sio kwenye kuingia uwanjani milioni 300. Kama ningeuliza mimi kanuni na sheria nitaje, ningetaja milioni 300. Kwa sababu lengo la zile kanuni na sheria ni kukomesha kile kinachofanyika ambacho hakiendani na mchezo wa mpira. Sio kutengeneza, sio biashara TFF. Kwa hiyo TFF walichokifanya msimu huu wametengeneza mwana ukome kuonyesha kwamba sisi hizi adhabu kwetu sio biashara. Adhabu hizi tunaweka ili watu waache kufanya vitendo hivi. Kwa hiyo Ibrahim Abdalla Bacca pamoja na adhabu aliyopewa bado anastahili kurudi kwa mchezaji wa Mbeya City kwenda kumwomba radhi, sio lazima mtandaoni. Kwa sababu kosa kumfanyia mtandaoni alikuwa kazini, anaweza kumpiga simu, yule ni mdogo wake, ni mtu ambaye mimi naamini Ibrahim Bacca anatakiwa awe leader wa kumlinda yule, kwa sababu yule maisha yake ya mpira miezi yake miwili, miezi yake yule pale minne anaweza kuta mshahara Ibrahim Bacca wa mwezi huu au ikawa zaidi ya mshahara Ibrahim Bacca.
Mmoja.
Kwa hiyo Ibrahim Bacca akiangalia scenario hiyo na mfumo wa maisha tulionao, anaona jukumu la yule jamaa alionao kwenye familia yake na mshahara anaopokea. Yeye alikuwa ndo mtu namba moja kumlinda yule. Kwa hiyo wachezaji wakubwa pia wanao nafasi ya kutumia hii Ibrahim Bacca kama mfano, wasiangalie tu adhabu, waangalie kuacha kutumia vitendo kama vile kwa wachezaji wanaojitafuta. Unamkumbuka yule mchezaji aliyeumia kwenye mechi ya Simba na Yanga, anaitwa nani yule, Kipenseli? Kali yake iliendelea tena vizuri baada ya pale.
Mapinduzi. Hapana, imekaa muda mrefu sana ikiwa imesimama.
Baada ya nini? Majeruhi. Hebu iangalie sehemu alitaka kumkanyaga Ibrahim Bacca yule mchezaji wa Mbeya City. Kama unavunja kwenye ule mfupa paja pale unasemaje? Kwa sababu Ulaya miezi 6.
Ndio basi.
Miezi 6 Ulaya Afrika zidisha mara 5. Ndio mtu anapona. Sasa hiyo si kazi bwana. Mara 5 yake ndio mtu anapona, kwa sababu unazungumza sehemu ambayo mtu anatibiwa na madaktari bingwa wa matibabu hayo duniani, sio kwamba Tanzania au Afrika. Na mtu anakaa miezi 6 zile sehemu. Chama mfupa paja ni hatari Chagamba, kama unavyoona eneo la goti la mbele. Ukimkanyaga mtu eneo la goti la mbele ukachangua mfupa, shughuli umemaliza. Kwa hiyo Ibrahim Bacca pamoja na adhabu aliyopewa inatia huruma, kwa sababu ni mchezaji kalia na nini na msaada kwenye timu yake na mchezaji tegemeo, lakini kama sheria ilipangwa basi iwe kama cheso.
Ipige huku, ipige na huku.
Kokote kwenye tawi tondoko, kwenye shina tondoko. Kwa hiyo kamata masaa 72 kwa kazi hapo hapo, asilegeze. Kila mchezaji anafanya makosa aadhibiwe kulingana na makosa aliyofanya kwa mujibu wa sheria na kanuni, sio kwa matakwa ya kamati, sio kwa matakwa ya viongozi wa Simba au viongozi wa Yanga au viongozi wa timu nyingine ambao wanaelemea kwenye kutetea watu baada ya kuvunja sheria kuliko kutaka sheria zifuatwe. Mpira wetu ulikofika Chagamba hauhitaji tena mambo yale ya nini, wanasema nini zile, wanasemaga nini zile, wanasema busara. Busara ni kiungo cha uharibifu. Wewe kama mtu yote anakimbia kwenye busara, iko ni kiungo cha uharibifu. Maana mtu anaweza kupiga hata kibao kwa kombalazi wakati jicho bado linaendelea kuvimba. Sasa itakuwa inakusaidia nini? Kwa hiyo TFF respect Ibrahim Abdalla Bacca ni mchezaji mkubwa, mitihani hii inamkuta mchezaji yote duniani, wala usife moyo, ni sehemu ya makosa ambayo umefanya na itaendelea kuwafunza, kwa sababu mchezaji mpira kadri anavyokuwa kazini bado anaendelea kujifunza.
Unao lingine au tunaanza DJ Sedu?
Nalo DJ Sedu mwanangu sana. Huyu interview bila kumtaja DJ Sedu, bora usije tu hapa tusifanye.
Wameanza kuniambia watu kwenye comment kule kwamba tulimsahau siku moja.
Ni mwanangu DJ Sedu ni mtu muhimu sana. DJ Sedu ni mtu muhimu, ni mdau wangu namba 1 katika wadau wanaonifuatilia Finest Online, lakini Mama Misrat Ikulu hiyo.
Huyu ndo aliyesababisha ufike hapa.
Ikulu hiyo, ningesimama hapa wakitaka kuharibu tu imamu mkoroge mkewe tu. Vipi? Ndio ananifanya nasimama, ukishamkoroga mkewe basi atahutubia nini?
Mkoroge tu mkewe.
Kwa hiyo hapa nilikosimama nake hapa baada ya kutoa uwezo wa Mungu inakuja inasema nini zile hekima za Mama Misrat. Ndio naona niko hapa. Kuna vitu kichwani huwezi kuvitoa Chagamba na mtu mwingine. Labda babangu na mamangu hawezi kuvitoa. Ni Mama Misrat pekee ndio anaweza kuvitoa.
Peke yake.
Kuna vitu kichwani hivi lazima yeye ndio vitoke. Kwa hiyo ni mdau wangu mkubwa sana huyu. Lakini si nikamsahau mwanangu Ahmed kutoka Arizona.
Ndio.
Na wadau muhimu. Ndugu yangu Jerome nitarudia rudia tu maana yake ukubwa wa udau wako sasa unanigusa kwenye moyo wangu. Na Chagamba
Bajuni tunamtaja saa ngapi?
Badi kutoka Japani. Malizia kabisa 2000 kutoka Lachuga.
Ndio.
Wadau wangu umeakalili rafiki yangu. Sasa mimi nitakuwa nakaa kimya kwa sehemu ya wadau bwana.
Na sasa hivi
Watu wangu kutoka Dubai. Watu wangu kutoka Zanzibar. Mlienda juzi mkaniacha, Mungu sasumani. Kusema nataja jina ndo anaingia ndani muda wote natoka Forodhani hapa.
wacha wewe.
Ndugu yangu Ali kutoka Zanzibar, nimepata ujumbe wako na muda wote kuanzia sasa tajiandaa kuja huko, lakini siye nikamsahau rafiki yangu mkubwa Gloria Ngoi kutoka gerezani. Unamjua Gloria?
Hapana.
Usingizi wa Juma Abdul Jafari huo mnyamani. Mdau wangu Gloria Ngoi kutoka gerezani.
Na jambo zuri ni kwamba siku hizi ukisahau kwenye comment wanamalizia wao kuwasalimia.
Wanamalizia wenyewe utaja, lakini ndugu yangu Ekadu kutoka 5G pale, mkurugenzi wa Ekadu, tutakuja kutembea pale 5G hotel ndani ya nini pale ya Mtongani.
Ndio. Mtongani.
Pale si jirani yako, lazima unijue, lazima umjue. Bwana hivi.
Na tena ile iko nyingine karibu na nyumbani.
Hakuna kichaka kinachokosa kenge, lazima tuingie pale.
Hakuna kichaka.
Kinachokosa kenge tutaingia siku pale.
Kwa sisi kenge.
Lakini ndugu yangu Amos Komwanya, unajua Muha huyo washa washa, ana kampuni yake washa washa, anajiita mdau printing.
Hapana. Yule mmoja hajakatiza hapa yule.
Maisha mjini bwana, hata kama huna elimu nao unataka uwe na kiwanda tu. Kwa hiyo ni wadau wangu wakubwa, tuko pamoja. Lakini mashabiki wa Simba, wa Yanga, Mtibwa na timu zingine pamoja na Azam, saluti kwa Abdulkarim Popati.
Ndio.
Nimeona barua yenu kutoka TFF, bado mapema sana, vumilieni, tumpia wewe Afrika ndio ulivyo. Hakuna siku hata nyinyi wenyewe mnakuwa perfect kwenye kila kitu. Bado hatujafika kwenye level ya kuwalaumu waamuzi katika sehemu hizi za mwanzo mwanzo kabisa. Tujitahidi kidogo na sisi kwa tunavumilia, kwa sababu hata sisi kwenye timu zenyewe tunafanya makosa mengi vile vile. Yes. Ligi yetu bado ndio inaanza. Kuna vitu vingi vinahitajika, lakini ndugu yangu mara moja nimekusikia ndugu yangu, ndio soka la Afrika livumilia, kwa sababu hii propaganda inaweza kukubali ndugu yangu ukashindwa kuzungumza chochote, lakini misimamo yako mara nyingi utafanya nini bwana?
Kariakoo, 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 Kariakoo.
Bwana, nimemkumbuka mdau wangu mkubwa alikuwa anataka kumsahau. Mimi Mayanga yuko zake Arusha sasa hizi huko. Yuko zake Arusha huko. Anafanya fanya kidogo mambo yake ya kutafuta riziki. Vinginevyo tutakutana tena wakati mwingine, au una swali nyingine nataka kuniuliza ndugu yangu?
Hadi kwa nakwambia Kariakoo.
Kada kosi kama meno ya ganzi nimekwambia, hahitaji mswaki. Hii ni sehemu ambayo imeneemesha Tagamba. Ukosa hela Kariakoo utapata wapi tena?
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia mimi pamoja.
Huku milioni 100 sio bosi wala 200.
Milioni 100 hata sio bosi.
Sio bosi kwa sababu yeye si Mkongo anatia kwenye kibegi tena dukani.
Kama milioni 200 wanakuangalia kawaida.
Milioni 100 kwa mtu anatia dola kwenye kibegi anaenda dukani kununua bidhaa. Lakini uko huko Shinyanga vijijini huko, si huko Sumbawanga huko hela.
Milioni yote mbele mbunge.
Huko mbunge, huko Kiingereza na suti tunapewa cheo. Kwa saluti sana ndugu zangu, tuko pamoja, shout out kwa wadau wangu wengine ambao siwezi kutaja majina wote, tutaendelea kutajana tajana kila muda unaporuhusu, tuko pamoja na tulipeleke gurudumu hili la mpira wetu wa Tanzania. Kwenye uchungu tuvumilie, kwenye furaha tushangilie. Nikiona umenipigia siku najua umefurahi, nikiona umekaa kimya najua umekasirika. Kazi yangu mimi ni kama rula, kunyosha kila sehemu inaonekana inakunja kunja. Sio fi naye atasema nini, sio fi watu watakwenda au watabaki. Lengo letu ni kujenga mpira katika misingi ya kuzingatia sheria na kanuni. Hakuna alionewa hapa. Ukikubali kuolewa basi jua kitanda ndo halali yako ya kulala, chini ni fujo.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.